Taarifa hii isikupite ya bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania. Weekend hii kulikuwepo na mapambano huko mkoani Tanga, na yeye Hassan Mwakinyo alikuwa ni mmoja wa watazamaji wa mapambano hayo. Sasa wakati wa mapambano hayo yakiendelea, mshereheshaji wa mapambano hayo alitoa nafasi kwa bondia Hassan Mwakinyo kutoa salamu kwa wapenzi wa ngumi huko mkoani Tanga. Hassan Mwakinyo hakusita, akajitokeza katika ulingo na kutoa salamu zake kwa Wanatanga.
Assalamu alaikum warahmatullah. Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuwashukuru wadau na washabiki wote wa boxing ambao tumeanza nao katika boxing ya Mwanzoa Promotion tangu miaka hiyo ya 2010, 2011, akiwemo Babu Rama, mshabiki mkongwe kabisa na mpaka sasa hajapoteza matumaini yake katika vijana. Nimpongeze pia Mwanzoa kwa kutokata tamaa na juu ya kuwa hapati support yoyote juu ya serikali ya mkoa mpaka serikali ya taifa, lakini bado amekuwa kipaumbele kukazania kesho za watu wengi, na leo utaona maboksa wengi wapya. Sisi wote leo katika ubora wetu tunaonekana nao ni kwa sababu tulipita kwenye mikono ya Shehe na baraka zake. Nawashukuru sana ndugu zangu wa Tanga wakati wote kuwa na mimi. Nawashukuru Watanzania wote. Nashukuru kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC katika uongozi wake. Namshukuru kocha wangu Hamisi Mwakinyo kwa kuwa na mimi wakati wote, ambapo bila ya yeye naweza kufanya vitu nikiamini yuko ndani ya moyo wangu bado. Nawapenda sana ndugu zangu wa Tanga, nawapenda sana ndugu zangu wa Tanzania. Hakuna namna utaizungumzia boxing Tanzania bila kutaja jina la Mwakinyo, iwe utataka au hautataka. Na kama hautasema mbele za watu, basi utasema wakati unapaka sabuni ukiwa unaoga chooni. Nashukuru sana bwana, sina mengi ya kusema, na watu waangalie burudani na vipaji vingine vipya.
Ni bondia Hassan Mwakinyo akizungumza hapo. Hakuna namna ya kuizungumzia boxing Tanzania bila kutaja jina la Hassan Mwakinyo. Wakati Mwakinyo akizungumza pia akampa nafasi promota wa mapambano hayo yaliyofanyika katika usiku huo wa weekend iliyopita, Ali Mwanzoa, ambaye yeye pia alimwagia sifa bondia Hassan Mwakinyo.
Na Sheali aje bwana wasalimie hapa kwa niaba yangu kwa watu wote. Sheali tafadhali bwana.
Nilisema huyu ndio Mwanzoa ambaye anatuleteaga vitu. Kwa hiyo tusubiri sasa hiyo mwezi wa 12. Mmemsikia Hassan mwenyewe amekwambia Mwanzoa ndio kila kitu hapa.
Tunapokuwa na Mwakinyo kama nembo ya mchezo wa ngumi Tanzania, inatakiwa watu wote wa Tanga wawe ni watu wa mwanzo kumtetea Mwakinyo, sio Mwakinyo akae akimbizane na watu. Wewe mtu wa Tanga unatakiwa ukimbizane na watu, kwa sababu kuna watu wa ovyo ovyo tu wanapandishwa na wanamtaja Mwakinyo. Wakati ukimtaja Mwakinyo unatakiwa uwe na udhu, yaani umtaje Mwakinyo ukiwa umefanya udhu, sio mtaje Mwakinyo tu hivi hivi. Huyu ndio anaibeba icon ya ngumi Tanzania. Tutake tusitake, Mwakinyo ndio bondia ambaye yuko juu zaidi na ameziinua ngumi hivi sasa zimekuwa zenye heshima. Mapambano makubwa yanayochezwa Tanzania mpaka nchi za Ulaya pia hakuna. Mapambano makubwa yanayochezwa Tanzania Afrika nzima hakuna, na dunia tunaweza kwenda nayo sambamba kwa kuweka mapambano makubwa yenye hadhi ya kimataifa. Yote ni kwa sababu ya Mzee Mwakinyo.
Ni promota Ali Mwanzoa huyo akitoa sifa kwa bondia Hassan Mwakinyo katika usiku wa weekend hii iliyomalizika, ambapo bondia Hassan Mwakinyo alikuwa akitazama pia mapambano yaliyofanyika huko mkoani Tanga. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo katika mtandao wa BoxRec kwa sasa ni inaonyesha bondia nambari 1 kwa hapa nchini Tanzania kati ya mabondia 33 katika uzito wa Super Welter. Kidunia ni bondia nambari 40 kati ya mabondia 1961 na ana nyota 3.5 kwa sasa. Amepambana jumla ya mapambano 23. Katika hayo mapambano 23, mapambano 20 ameshinda, huko 14 akishinda kwa KO na mapambano matatu akipoteza na mawili akipoteza kwa KO. Pambano lake la mwisho ni lile alilopigana na bondia LiamSmith kutoka Uingereza, pambano lililofanyika katika jiji la Liverpool, ambapo Hassan Mwakinyo alipoteza katika pambano hilo kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lililokuwa na raundi 12. Lakini pia Hassan Mwakinyo pambano lake lingine la hivi karibuni ni lililocheza lilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 dhidi ya bondia Julius Idongo, ambapo Mwakinyo alishinda kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano ambalo lilikuwa la raundi 12. Pambano ambalo lilimtambulisha Hassan Mwakinyo ni lile ambalo alilofanya na bondia Sam Eggington, ilikuwa ni mwaka 2018 tarehe 8 mwezi wa 9, ambapo Mwakinyo alishinda kwa TKO ya raundi ya pili katika raundi 10 za pambano hilo ambalo lilifanyika huko katika nchi ya Uingereza. Na hilo ndilo pambano ambalo lilimtambulisha vizuri Hassan Mwakinyo katika ulimwengu wa ngumi. Hivi karibuni Hassan Mwakinyo amekuwa na mambo kadha kadha ya kuwapasha wapenzi na mashabiki wake wa ngumi. Kwanza ni kuhusiana na pambano lake la marejeano dhidi ya LiamSmith, ambapo Hassan Mwakinyo kwa mujibu wake pambano hilo litafanyika Januari 23, rematch hiyo au mechi ya marejeano. Na hayo aliyasema katika ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni Septemba 4. Aliandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kumalizika kwa pambano dhidi ya LiamSmith. Mwakinyo aliandika, kutokana na mchezo wa jana na kitendo cha refari kuwa unfair kwangu kimemlazimu promoter Ben Shalom kutupa nafasi ya rematch na Liam Januari 23. Aliandika hivyo Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akiwafahamisha mashabiki wake juu ya rematch hiyo. Lakini pia Hassan Mwakinyo Septemba 15 aliandika kwamba anahitaji mapambano mawili kabla ya mechi yake ya marejeano, akimaanisha mechi yake ya marejeano dhidi ya LiamSmith, kwamba anahitaji kwanza mapambano mawili kabla ya mechi hiyo ya marejeano. Mwakinyo aliwaomba pia msamaha katika posti zake za Instagram mashabiki wake kwa kupoteza pambano hilo dhidi ya LiamSmith kwa sababu ambazo aliziweka yeye mwenyewe hadharani. Sababu ambazo alizisema Hassan Mwakinyo ni kwamba ni kutokana na kutumia vifaa ambavyo havikuwa rafiki kwake, yani namaanisha viatu havikuwa rafiki kwake. Begi lake ambalo lilikuwa na viatu vyake ambavyo alitarajia kupanda navyo ulingoni siku ya Septemba 3 wakati wa pambano lake na LiamSmith vilipotea katika uwanja wa ndege. Begi zima lilipotea katika uwanja wa ndege wakati anatua nchini Uingereza kwa ajili ya pambano hilo, na waandaji wa pambano hilo wakampa vifaa na viatu ambavyo havikuwa rafiki kwake, viatu ambavyo vilimsababishia maumivu wakati wa pambano hilo, na kitu ambacho kilisababisha asimalize pambano hilo. Na refali wa mtanange huo akamua bondia LiamSmith ndio mshindi wa pambano hilo. Hayo nikikukumbusha tu, lakini kubwa Hassan Mwakinyo kama nilivyokuambia katika sauti ambayo umeisikia hivi sasa, bondia Hassan Mwakinyo akizungumza na mashabiki wake huko mkoani Tanga. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikia kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji yetu ya Facebook, Instagram na Twitter au katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tuachie mawasiliano yako na tutawasiliana nawe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.
Nawashukuru sana ndugu zangu wa Tanga wakati wote kuwa na mimi. Nawashukuru Watanzania wote. Nashukuru kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC katika uongozi wake. Namshukuru kocha wangu Hamisi Mwakinyo kwa kuwa na mimi wakati wote, ambapo bila ya yeye naweza kufanya vitu nikiamini yuko ndani ya moyo wangu bado. Nawapenda sana ndugu zangu wa Tanga, nawapenda sana ndugu zangu wa Tanzania. Hakuna namna utaizungumzia boxing Tanzania bila kutaja jina la Mwakinyo, iwe utataka au hautataka. Na kama hautasema mbele za watu, basi utasema wakati unapaka sabuni ukiwa unaoga chooni.